Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameipongeza Iraq kwa kuwarejesha nyumbani raia wake kutoka katika kambi ya Al-Hol iliyoko kaskazini mashariki mwa Syria iliyokuwa ikishikilia watu wanaoshukiwa kuwa na uhusiano na wanamgambo wa kikundi cha ISIL na kuzitaka serikali zingine kuwajibika na kuchukua hatua. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kufuatia ziara yake katika kituo cha ukarabati cha Jeddah kilichopo kaskazini mwa Iraq, ambako alikutana na watu waliorejea kutoka katika kambi ya Al-Hol ambayo wakazi wake wengi ni wanawake na watoto walio na umri wa chini ya miaka 12. Katibu Mkuu Guterres, ambaye ni kamishna mkuu wa zamani wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na wakimbizi UNHCR, ametembelea kambi zote ulimwenguni na anasema,
I have no doubt to say that the worst camp that exists in today's world is Al-Hol, with the worst possible conditions for people and with enormous suffering for the people that is stranded there for years.
"Sina shaka kusema kwamba kambi mbaya zaidi katika ulimwengu wa leo ni Al-Hol, yenye hali mbaya zaidi na watu wenye mateso makubwa, watu ambao wamekwama huku kwa miaka mingi. Kwa hiyo wanastahili njia ya kutoka, na hili ni swala la adabu na huruma ya kibinadamu na swala la usalama."
So they deserve a pass out. And this is a matter of human decency and compassion and a matter of security.
Amesema kadri watu hao wanavyoendelea kukaa kambini hapo wataweza kujenga visasi.
Because the longer we let this untenable situation fester, the more resentment and despair will grow, and the greater the risks to security and stability.
Kadri tunavyoruhusu hali hii isiyoweza kutegemea kuongezeka, ndivyo chuki na kukata tamaa kutaongezeka, na itakuwa hatari zaidi kwa usalama na utulivu. Lazima tuzuie urithi wa pambano la jana kuchochea mzozo wa kesho.
We must prevent the legacy of yesterday's fight from fueling tomorrow's conflict. Send a message to all member states that have nationals in Al-Hol and elsewhere.
Na akatuma ujumbe kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ambazo zina raia katika kambi ya Al-Hol na kwingineko.
All member states must significantly step up their efforts to facilitate the safe and dignified repatriation of their nationals.
Nchi zote wanachama lazima ziongeze juhudi zao ili kuwezesha urejeshwaji wa raia wao kwa usalama na heshima. Wanahitaji kufuata mfano wa Iraq.
They need to follow the example of Iraq.